Lei Video Fix HD Production wakishirikiana na Funzo Sanaa Group inawaletea movie kali ya kusisimua iitwayo Tambua Haki, iliyochezwa na wasanii kutoka wilaya ya Malinyi, tarafa ya Mtimbira, kama vile Anodi Mahakama, Kosilata Nyakota, Petro Makambi, France Marema, Amida Lukonja, Wilson Dukila, Pendo Msalangonji, Petro Mafungwe, Juve Mkalimoto na wengine kibao walioshiriki katika movie hii. Tambua Haki, Tambua Haki, Tambua Haki, Tambua Haki.
Nyie vipi?
Selegogo anakuita.
Hem, tokeni hapa.
Tulakome. Ah, shemeji.
Be.
Wapi tena shemeji yangu?
Kia hapo.
Ah, vipi dadako yupo kule?
Dada yupo.
Shemeji ya mimi, wewe na kigulu na njia?
Ah, mna shemeji.
Muda wote shemeji, wewe safari uishi shemeji yangu kweli?
Ah, mna nenda hapo tu mara moja. Kwa kina nani Ashura hapo.
Vipi dadako yupo kule?
Dada yupo.
Ah, kama hivi saa ngo basi nini nikamuone. Ah, sawa mimi ngo niende.
Haya.
Haya bwana. Za kuzurura zurura huko. Yaani uishi safari shemeji.
Amna shemeji.
Haya bwana shemeji.
Ah, Wile.
Na.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi, wapi tena sasa hivi?
Nilitoka. Lakini nafika hapa nakuta Shamsa hayupo, mwambie apike chakula, lakini cha kushangaza narudi hapa hajafanya chochote. Kwa hiyo nenda kumwangalia hapo bondeni.
Kweli nimkutana naye shemeji yangu anaenda huko, sasa sijajua kama anaenda wapi. Maana shemeji ya mimi nilimuuliza vipi dadako yupo, akasema dada yupo. Yeye na kiguna njia tena. Simwambii chochote kile.
Yaani ananiuzi yule wewe, alafu nikimzibuaga mama yake, oh, kwa nini unampiga mtoto? Nimetoka hapa nimemwambia pika, lakini narudi pale hakuna chochote alichokifanya. Au una shida au twende nyumbani?
Hamna shida yoyote. Nilikukumbuka tu mpenzi wangu. Kabila wewe naye tena siwezi.
Kwa hiyo ukinikumbuka tu nakuja nyumbani. Ukinikumbuka tu nakuja.
Eh, lazima nije. Asante na saa mingine wapi tena?
Haya. Twende. Au
vizuri zaidi tungeenda kwa tukamweka kwa turudi tuongee vizuri.
Basi sawa twende.
Twende.
Cheki yani uvoloa nyumbani hamtosema kweli.
Sasa tutafanyaje? Njia zenyewe kama unavyoona maji mengi.
Na mimi nimeelewa dada mwenyewe alivyokuwa mkali.
Anaona kama ametoka kuoga maji mtoni.
Kupigwa kwa sababu dadake ana mdomo sana.
Sasa nitafanyaje? Hivyo hivyo tu nitavumilia.
Ndio hivyo, bahati mbaya. Tutaomba msamaha tuwezi tukapigwa.
Haya, sisi tunaenda.
Sawa.
Baadaye.
Haya.
Nikwambie nini? Zaidi ya kukwambia nakupenda. Hakuna jambo lingineo.
Ni kweli babu, sema ukweli wa moyo wangu.